Nataka nikwambie kitu kimoja.
God is able to help you.
Mungu anaweza kukusaidia.
God is able to deliver you from what you are going through.
Mungu anaweza kukukomboa katika kile unachopitia.
If you love God purely, purely, you will know how much God is important upon your life.
Kama unampenda Mungu kwa moyo uliothabiti, kwa moyo thabiti, utajua ni kiasi gani Mungu ni wa muhimu katika maisha yako.
No matter how many numbers of people that you know you are wrong,
Haijalishi ni idadi kubwa kiasi gani ya watu wanaolijua kosa lako.
forget about people.
Hebu sahau habari za watu.
It's about you and your lovely Heavenly Father.
Ni swala la wewe na baba yako mpendwa aliye mbinguni.
Forget about people.
Sahau habari za watu.
Forget about your company.
Sahau kwa habari ya
Forget about your preacher.
sahau kwa habari ya mhubiri wako.
It's about you and Jesus Christ to confess what you have done.
Ni swala la wewe na Yesu Kristo kukiri kile ulichokifanya.
And when you confess, among the things that God is easy to do
Na unapokiri, na kati ya vitu ambavyo Mungu ni rahisi kwake kufanya ni kuzisamehe dhambi zako na kuzifuta
is to forgive your sin and to wipe away the dark that is inside of you.
na kufuta giza lililo ndani yako.
You know, God, He cannot stay with our wrong
Unajua Mungu hawezi kukaa na makosa yetu,
because the heart of God is a pure heart.
kwa sababu moyo wa Mungu ni moyo ulio safi.
So God, He don't have a stock to keep our wrong.
Kwa hiyo Mungu hana sehemu ya kuhifadhi makosa yetu.
No.
Hapana.
God is forgiving you.
Mungu anapokusamehe,
That's why the precious blood of His lovely Son, Jesus Christ.
ndio maana kuna damu ya thamani ya mwanaye mpendwa Yesu Kristo.
When you confess your sin, when you repent, God is forgiving your sin.
Unapokiri dhambi zako na unapotubu, Mungu anakusamehe dhambi zako
And He is wiping away your sin.
na anazifuta dhambi zako,
And He will look you not in bad way,
na hata kuangalia kwa namna mbaya, bali kwa namna njema.
but in good way. Okay.
Sawa.
Human being, they may speak, they may do all.
Wanadamu wanaweza kuzungumza, wanaweza kufanya yote.
Let me tell you one thing.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
If you live to please a human being, I'm here to tell you, you will die out of your time.
Ukiishi kwa kuwapendeza wanadamu, niko hapa nakwambia, utakufa kabla ya wakati wako.
Out of your time.
Kabla ya wakati wako.
If you live to please a human being,
Ukiishi kwa kumpendeza mwanadamu,
you will die out of time.
utakufa kabla ya wakati.
You know, two people. I must accept Jesus Christ
Hamkuwa wawili, bali ulisema na kupokea Yesu Kristo
to be my Lord and Savior.
uwe Bwana na Mwokozi wangu.
The one who will lead you
Aliyekuongoza
to accept Jesus Christ, it may be your pastor, prophet, apostle, or any preacher.
kumpokea Yesu Kristo, nabii, mtume au mhubiri yeyote,
My dear, he was welcome you
mpendwa, alikuwa anakukaribisha
in the kingdom of love,
katika ufalme wa pendo,
in the kingdom of mercy, in the kingdom of forgiveness, in the kingdom of love,
katika ufalme wa rehema, katika ufalme wa kusamehe, katika ufalme wa upendo,
in the kingdom of humility, in the kingdom of peace.
katika ufalme wenye utu, katika ufalme wa amani.
There's a place you are.
Hapo ndipo ulipo.
Among the things that God loves,
Kati ya vitu ambavyo Mungu anavipenda
it is you to open your heart.
ni wewe kufungua moyo wako.
God loves when you are confessing what is inside you.
Mungu anapenda unapokiri kile kilicho ndani yako.
When you open what is inside you, God will be proud of you and knowing this is my son.
Unapofunua kilicho ndani yako, Mungu atajionea fahari wewe na kujua huyu ni mwanangu.
This is my son.
Huyu ni mwanangu.
This is my son.
Huyu ni mwanangu.
How can you say I'm a child of God?
Unawezaje kusema mimi ni mtoto wa Mungu
You are still holding the things in your heart.
na bado unaendelea kushikilia vitu moyoni mwako?
No.
Hapana.
Purify your heart through confessing what is going on in your heart.
Takasa moyo wako kupitia lile ambalo linaendelea moyoni mwako.
Our heart is not for dark.
Mioyo yetu si kwa ajili ya giza.
Our heart is a heart of light.
Mioyo yetu ni mioyo ya nuru.
Remember, the heart of God is inside of us through accepting Jesus Christ to be our Lord and Savior.
Kumbuka, moyo wa Mungu uko ndani yetu kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu.
You know, relationship between man and God is a personal relationship.
Unajua mahusiano kati ya mtu na Mungu ni mahusiano binafsi tu.
You know what is costing us?
Unajua ni nini kinachotugharimu?
Among the things that is costing us the Christian,
Kati ya vitu vinavyotugharimu kama Wakristo,
we are living the life of people to know that we are good,
tunaishi maisha ya watu wajue kwamba sisi ni wema, ni Wakristo, tunafanya vizuri, hatukosei.
we are Christian, we are doing good, we don't do wrong. That is the biggest mistake.
Hilo ni kosa kubwa mno.
You really need the personal relationship
Unahitaji mahusiano binafsi kati yako wewe na Yesu Kristo.
between you and Jesus Christ. So meaning, that personal relationship will make you to be courageous to go before him, to ask his mercy and forgiveness.
Kwa hiyo maana yake hayo mahusiano binafsi yatakufanya uwe na ujasiri wa kwenda mbele zake, kuomba rehema zake na msamaha wake.
God, he loved you so much.
Mungu anakupenda sana.
He loved you so much.
Anakupenda sana.
He loved you so much.
Anakupenda sana.
Don't feel yourself like Holy Spirit is not in me
Usijisikie kana kwamba Roho Mtakatifu hayupo tena ndani yangu kwa sababu ya makosa yako.
because of your wrong. Don't feel yourself like, okay, God is no longer with me
Usione kama Mungu hayupo pamoja na mimi tena kwa sababu ya makosa yako.
because of your wrong. But I want to assure you, I want to assure you, the love of God upon your life
Nataka nikuhakikishie, nataka nikuhakikishie, upendo wa Mungu juu ya maisha yako
is more than human being can understand.
ni zaidi ya jinsi mwanadamu anavyoweza kuelewa.
God will love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Don't run away from God.
Usimkimbie Mungu.
Don't stay away from God.
Usikae mbali na Mungu.
He loves you so much.
Anakupenda sana.
Remember, he's your lovely Father.
Kumbuka ni baba yako mpendwa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.